Unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa. Baba, unastahili Yesu kusujudiwa. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua asubuhi ya leo. Baba, tunakiri ukuu wako asubuhi ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa njia zako, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu Bwana asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakuinua Mfalme, tunakutangaza wewe ni mwema, tunatangaza hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni mtakatifu, tunasema hakuna kama wewe. Wastahili sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza. Mwinue tu Bwana mikono yako asubuhi ya leo. Tukuze Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakuhimidi Baba, tunakupa sifa Baba, tunakutukuza Baba, tunasema wewe ni mwema. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uwezo ni wewe Bwana, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Ninakutukuza, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuhimidi katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana asubuhi ya leo, utukuzwe Bwana asubuhi ya leo, uinuliwe Bwana asubuhi ya leo, uinuliwe Bwana asubuhi ya leo, uinuliwe Bwana asubuhi ya leo, pewe sifa Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuhimidi Bwana, tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa heshima Bwana. Tunasema wewe ni mwema, tunasema wewe ni mwema, tunasema unastahili asubuhi ya leo, unastahili Bwana. Asante kwa umbali umetuleta Bwana, asante kwa umbali umetusaidia Bwana. Tunalitukuza jina lako na tunaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Ubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunashukuru Mungu mpaka hapo katika jina la Yesu tunasema ni asante. Karibu sana, sogea viti vya mbele. Umebarikiwa sana tunapofunga wiki ya mikutano katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa wiki mzima tumeweza kukuwa na wiki ya baraka. Natumai kuna kitu ambacho unajifunza, mtu wa Mungu. Natumai kuna kiwango ya elimu unapata. Wiki ijayo tutasonga kwa undani zaidi, tuangalie sehemu nyingine kuhusiana na mambo na roho. Na kile tunafanya wiki hii, tunajenga imani zetu kwa kujielewa sisi ni akina nani kulingana na vile Biblia inatutambua. Bwana asifiwe. Sikiliza, ni vizuri ujitambue vile maandiko inakutambua. Napenda vile maandiko inasema ya kwamba Yesu alipoingia katika ile sinagogi, Biblia inasema ya kwamba alipewa chuo cha nabii Isaia. Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kukisoma. Napenda sana hiyo kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akifungua ile Biblia, alikuwa anatafuta mahali imeandikwa juu yake. Hakutafuta mahali imeandikwa juu ya Abraham, hakutafuta mahali imeandikwa juu ya sijui Joseph, hakutafuta sijui Elijah, sijui Yohana Mbatizaji. Alitaka kujua imeandikwa aje juu yangu.
Na akasema, akapata mahali imeandikwa Roho wa Bwana yu ndani mwangu. Akapata mahali imeandikwa Bwana amenitia mafuta, Bwana amenituma. Haleluya! Imagine vile ni baraka kufungua maandiko usome vile imeandikwa juu yako. Na pengine wengi walikuwa hawamjui, pengine wengi wangempinga, lakini akawaambia nitawasomea vile imeandikwa juu yangu. Na akasimama na hiyo, na akakuja akafungua mateka, akaweka watu huru, kwa sababu hivyo ndio ilikuwa imeandikwa juu yake. Ni wakati wa wewe kukubaliana na vile maandiko inakutambua. Kuna vile dini inatambua watu, kuna vile madhehebu inatambua watu, na kuna vile watumishi wa Mungu wanatambua watu. Lakini katika sasa ni wakati wa wewe kusoma maandiko, ukubaliane na vile inakutambua. Kuna misingi ingine tuliwekewa ambayo si nzuri kutuhusu sisi, lakini tunaposoma maandiko tunakutana na vitu tofauti. Leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba soma maandiko ujue vile imeandikwa juu yako, na vile utapata imeandikwa juu yako. Kubaliana na hiyo, kubaliana na hiyo, na uanze kusema mimi nilivyo vile imeandikwa, mimi niko vile imeandikwa. Bwana asifiwe. Vile Biblia inanitambulisha hivyo ndivyo mimi niko. Vile Biblia inasema mimi ninaenda, hapo ndipo ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali jitambue kupitia maandiko na usimame na hiyo, na ukubali hivyo, na uamini hivyo, na useme hivyo, na utangaze hivyo, na ujue uko hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amen. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40. Nilikuambia enda soma kitabu ya Wakorintho wa kwanza 15 yote. Enda usome, ni kitabu kizuri sana. Kuna mambo utaweza kuchukua muda. Naamini siku moja utakuja kusoma hii kitabu yote kwa wiki mzima pengine, na Mungu atatubariki. Biblia inasema tena kuna mili ya mbinguni na kuna mili ya duniani. Mili ni mingapi? Mili ni miwili. Na mili hii yote mbili wewe uko nayo. Bwana asifiwe. Uko na mwili wa mbinguni na uko na mwili wa duniani. Mwili wa mbinguni inakusaidia kuoperate katika ulimwengu wa roho, na mwili wa duniani inakusaidia kuoperate katika ulimwengu wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa ujue hivyo. Uko duniani hii kwa sababu pia uko na mwili wa nini? Wa dunia. Na uko katika ulimwengu wa roho kwa sababu pia uko na mwili wa roho. Jina la Bwana. Lakini wewe halisi, amen. Wewe halisi, wewe ni roho. Wewe halisi, wewe ni nani? Wewe ni roho. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe halisi, wewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio nyakati za mwisho, mwili hii tutairudisha wapi? Kwa mchanga, maana hapa ndio kwao. Na roho itaenda katika ulimwengu wa roho, maana huko ndio kwao. Nasisitiza hii mpaka ingie kwa mawazo yako katika jina la Yesu, ujue ya kwamba wewe ni roho katika jina la Yesu. Genesis chapter 2 verse 6. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Mavumbi, mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu. Mwili wa dunia ulifanywa. Mwili wa dunia ulifanya nini? Ulifanywa. That's why vitu vingi hapa duniani tunahitaji kufanya. Unahitaji kufanya kazi. Chochote unapata unahitaji kufanya. Chochote kinahusiana na mwili unahitaji kufanya. Maana hii mwili ilitolewa kwa kufanywa, haikukuja tu papa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akafanya nini? Akamfanya mtu. Akamfanya mtu. Kwa hivyo tumeona mwili wa dunia Ulitumiwa matirio gani kuufanya? Mavumbi. Jina la Bwana litukuzwe. Na ilipatikana kwa njia gani? Process. Kufanya mtu itachukua madakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni action. Kabla achukue mavumbi afanye kenye alikuwa anafanya mpaka a design mtu, ilikuwa ni process. That's why mambo ya kimwili hauwezi ukaruka process. Mambo ya kimwili ni hatua baada ya hatua. Mambo ya kimwili inakuwa, mambo ya kimwili ni hatua baada ya hatua. That's why hawezi nona siku moja pap, haiwezekani, ni polepole, ni process. That's why kukua kwetu kutokea kwa utotoni mpaka mahali nimefika imechukua miaka 40 na ni pole pole, kwa sababu huu mwili ulitumika kwa kufanywa, haukutokezea pap, ulifanywa. That's why hii mwili yangu nikitaka chochote lazima nifanye kazi. Nikitaka kwenda kukua nyagacho lazima nifanye kitu, lazima nitembee. So kila kitu ya hii mwili process ya kazi yake lazima ifanye kitu. That's why Wakristo kuna sehemu nyingi tuna fail kwa sababu tunangojea process, tunangojea mwili vitu ikuwe pap, na hii mwili inahitaji kufanya kitu. That's why unahitaji kufanya kazi. Hawezi okoka utajirike, lazima vitu inahusiana na mwili, lazima ufanye kitu, maana hii mwili ilizaliwa kwa kufanywa. Haleluya! Maana hii mwili ilizaliwa kwa kufanywa. Jina la Bwana Yesu asifiwe. Lakini turudi nyuma, Genesis chapter 1 verses number 26. 26 inasema aje? Mungu akasema na tumfanye mtu. Mungu akasema, do we see anything? Genesis chapter 1 verses 26. Kuna kitu inaonekana ama kuna kitu inasikika? Kuna kitu inaonekana ama kuna kitu inasikika? Kuna kitu inasikika lakini haionekani. Spirit impact yake inafanya nini? Inasikika lakini spirit haionekani. So mwanadamu anaanza kuumbiwa wapi? Ni wapi ilianzia? Ilianzia katika ulimwengu usioonekana. Genesis chapter 1 verses number 26. Mungu anaanza kuongea kenye kiko katika ulimwengu wa kiroho. Anaumba kitu, anaweka kitu katika anga ya kiroho. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba. 27. Mungu akafanya nini? Halo, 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 halo. Mungu akafanya nini? Mungu akaumba, akaumba nini? Mungu akaumba mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na akamuumba nani? So Genesis chapter 1 verses 27, mtu amefanya nini? Na ameumbwa kwa njia gani? Katika ulimwengu wa roho. John chapter 6 verses number 60 what? 63. Biblia inasema kwamba na maneno niliyonena ni roho. So hii ni katika roho. But Genesis chapter 2 verse 7 tunaona sasa Mungu ana transfer katika ulimwengu wa kiroho kile ambacho aliumba katika roho, sasa anakiweka katika mwili. Akamfanya mtu kwa mfano wake. Genesis chapter 2 verse 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia, akamfanya mtu, akatumia material ya mavumbi kufanya mtu. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini kuna kitu Mungu ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna mtu alimtengeneza katika spirit ambaye haikuchukua process. Tunakumbuka Genesis chapter 1 haikukuwa process, ilikuwa ni kusema na ikakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naelewa Genesis chapter 1 Mungu alikuwa anasema inakuwa, anasema inakuwa. So haikukuwa process, maana hiyo ilikuwa ni spirit. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa verse 7, chapter 2 verse 7, number 1 Mungu anachukua process. Number 2 Mungu achukue process. Number 1 process, akamfanya mtu mavumbini.
Namba 2, akampulizia puani pumzi ya uhai. Sasa ndio Mungu akaweka uhai. Hiyo ni spirit. Hiyo ni nini? Huyo ndio wewe. Huyo ndio nani? Huyo sasa ndio mimi. Nikachukuliwa sasa baada ya nyumba yangu ya kuishi hapa duniani kutengeneza, nikachukuliwa nikawekwa ndani. Na ndio maana Mungu akasema akawa nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuitanisha na mavumbi, akaipea jina ya mavumbi, maana alitengeneza, akasema akakuwa mtu. Alisema akakuwa mtu? Hapana, hakusema akakuwa mtu. Alisema akakuwa nafsi iliyo hai. Ni nini ilimfanya akakuwa nafsi iliyo hai? Ni kenye Mungu aliweka pumzi ya uhai ndani yake. Sasa hata Mungu akimaliza kutengeneza mwili wako iliyo hai, sasa hata Mungu atuitanishi na ile maumbile yetu ya nini ya duniani, akatuitanisha na ya pili kenye alitoa ndani yake. Pumzi ilitoka wapi? Ilitoka ndani yake. Mavumbi ilitoka wapi? Mavumbi ilitoka wapi? Sijui kama tunaona mili ya duniani na mwili wa mbinguni. Mavumbi ilitoka wapi? Chini. Na pumzi ilitoka wapi? Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anatuitanisha na pumzi iliyo hai. Pumzi aliyeweka ndani yetu, hiyo ndiyo anatuitanisha nayo. Na kwa sababu Mungu anakuitanisha na hiyo, wewe ndiyo hiyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema mimi ni roho. Sema mimi ni roho. Sema mimi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya Mungu, tunafaa kufuata tabia ya baba wetu. Kazi yake ni kuitengeneza katika roho, kisha baadaye anaitransfer katika ulimwengu wa kihalisi. Hivyo ndivyo tunapaswa kufanya. And that's why vitu vyote uko navyo vilianzia katika ulimwengu usioonekana, ndio zikakuja katika ulimwengu unaoonekana. Halo? Kuna vitu ambavyo haujafanya unataka kufanya mwaka huu. Iko vitu ambavyo unataka kufanya mwaka huu ambao bado hujafanya, uko nazo. Na unajua ni nini unataka kufanya. Na unajua vile iko. Tayari hiyo iko katika ulimwengu gani? Katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Alafu ikifika kesho ukiinunua unasema hii kitu nilianza kuiona nilikuwa nimesema hii nitanunua. Hiyo ulikuwa umeanzia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hatuanzi kukua nayo katika ulimwengu wa kihalisi, tunaanza kukua nayo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hapo ndio sisi tunaanza kuiona. Geukia mwenzako mwambie tunaanza kuiona. Tunaanza kuionea wapi? Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaweza niangalia ukaona sina, lakini mimi nikiangalia katika roho niko nayo. Tunaweza wekwa hapa watu wenye wako na magari, nijipate mimi sina gari physically, katika ulimwengu wa kihalisi sina gari, lakini nikiangalia katika roho niko na gari. Katika roho mimi nitanunua gari. Msinichekele, msinidharau, msinione bure. Na kwa sababu kesho mtanipata nimeitransfer ikakuja katika ulimwengu wa kihalisi. That's why tukaambiwa usidharau watu. Usidharau watu. Unaweza mdharau kwa sababu kwa nje hauoni chochote, lakini huyo mtu ile vitu anaona, wachana na yeye. Nasema ile vitu anaona, wachana na yeye. Anaona mengi sana. Anaona makubwa juu ya maisha yake. Na ndio maana unaona hajidharau, hajioni bure, hajionee huruma, haishi vibaya, anaendelea vizuri kwa sababu anajua my tomorrow is great. Sijui kama sasa unaona maana mahali matumaini yetu inatoka. Matumaini yetu iko wapi? Kwa kenye tunaona. Matumaini yetu iko wapi? Kwa kenye tunaona. Katika ulimwengu wa roho. Matumaini yetu hayuko kwa vitu ambazo tunaziona. Usiweke matumaini kwa vitu ambavyo unaona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka matumaini kwa vitu ambavyo tunaona. Wapendwa, kuna vitu tukiangalia katika ulimwengu wa kiroho tuko nazo. Na pia tukiangalia katika ulimwengu wa kiroho kuna mahali tunaenda. Unapaswa kuona mahali unaenda katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa kiroho Tunapaswa tukikuuliza maswali unatuelezea vizuri. I know where I'm going. Najua mahali naenda. Wacheni kuniona mnaona sana niko confused. Wacheni kuniona mkaniona kwa sababu nakaa hivi mkaniona bure. Kuna mahali ninaenda. Bwana asifiwe. Mtu mwenye aliwahi nipata nikiuza mahindi na nikichoma mahindi, pengine alinitukanisha na hiyo mahindi, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nachomaga mahindi. Bwana asifiwe. Pale ilikuwa stage. Pale ilikuwa nini? Stage. Ni kupumzika, nilikuwa napumzika, lakini kuna mahali nilikuwa ninaenda. Halo, kuna mahali nilikuwa nafanya nini? Kuna saa zingine kuna vitu zingine tunazifanya sizo ndizo vitu zetu. Ni kupumzika, tunapumzika hapo. Kuna Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mahali nilikuwa naenda, sikuwa nachoma mahindi miaka yote. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa nimefika kwa station hapo ninapumzika. Sasa hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Lakini kuna mwito, kuna mahali nilikuwa ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. That's why mpendwa, mahali uliko, ongea kuhusu mahali unaenda. Kila siku jifunze kuongea kuhusu mahali unaenda na jifunze kuombea mahali unaenda. Nasema jifunze kuombea mahala unaenda na jifunze kuongea mahali unaenda. It will encourage you today. Itakutia moyo leo. Lakini shida yetu ni kwamba hatuongei kuhusu mahali na pengine hata hatuoni kitu. Na kuombea ufunguliwe macho. Na kuombea ufunguliwe macho ili uone mahali tunaenda. Bwana asifiwe. Ni Elijah alikuwa na mtumishi wake wakati walivamiwa na wanajeshi wa Syria. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya mtumishi wa Mungu ilikuwa inafanya nini? Inaona. Macho ya kiroho ilikuwa inafanya nini? Inaona. Na alikuwa anaona, wengine walikuwa waoni. So aliona na macho ngapi? Aliona na macho ngapi? Mbili. Maana aliona maadui. Aliwaona ama hakuwaona? Na pia macho ya kiroho aliona nini? Nimezingirwa na jeshi kubwa. Hivyo ndivyo unapaswa kuona wewe. Unapaswa kuona mara mbili. Shida we unaona mara moja. Unapaswa kuona mara mbili. Elijah aliona mara ngapi? Aliona mara ngapi? Aliona jeshi la Syria. Aliwaona wamekuja kumzingira, ni maelfu na maelfu. Lakini alikuwako na Mkristo. Alikuwa na nani? Na Mkristo kipofu. Sema Mkristo kipofu. Alikuwa kipofu kiroho, lakini kimwili hakuwa kipofu. Wacha nikuambie, ni mbaya sana wewe kukuwa kipofu kiroho alafu usikuwe kipofu kimwili. Wacha nikuambie, utaishi vibaya hii dunia. Utateseka hii dunia. Na Wakristo wale unaona wanahangaika ni Wakristo ambao wamekuwa vipofu kiroho, lakini kimwili wanaona, kwa sababu mwili itaona your enemies. Mwili itaona nani? Maadui zako, lakini roho itaona walio upande wako. Yule jamaa hakuona walio upande wake. Mbili zione, uone kimwili na pia kiroho uone. Ni gani itakutia moyo? Ya kiroho. Ni gani ilimtia moyo? Ya kiroho. Akasema, wow, walio upande wetu ni wengi sana, hatufai kuogopa. Bwana, uliona vile vitu visivyoonekana katika ulimwengu wa kiroho. Uliona vile ulimwengu wa kiroho iliwafanyia vitu, mpaka adui walikuwa wakisikia hizo sauti, wanasikia hapana, hawa ni mataifa wengi wanakuja kupigana na nani? Na ni watu wene walikuwa wanakuja. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho walikuwa na authority na wamejielewa katika jina la Yesu. Wakati mpendwa utaelewa mambo haya ya kiroho, utakuwa ukisonga usongi peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa maadui wakikuona hawakuoni peke yako, wanawachana na wewe. Watu kenye wamewaza kukufanyia wakikutana na wewe, wanaona watu wengi wamekuzingira, wanaamua kuachana na hiyo maneno. Wakikuangalia wanaona kitu, wanaona mtu tofauti, maana kuna watu wengine wako pamoja na wewe, malaika za. Haleluya, Bwana asifiwe. Wapendwa, sisi ni roho. Sasa ni vyema ukienda omba, enda omba maombi ya kufungua nini? Upofu na nini? Na usiku.
Lakini masikio uko na sababisha kumekuwa na nini na vitu imefunika nini macho yako na masikio yako ya ndani. Sasa unafaa kuombewa kama vile ule mtumishi aliombewa. Ninaomba Mungu akufungue macho. Mpendwa, kama unaweza fast and pray, enda ufast and pray kufungua macho yako ya kiroho. Lakini usiombe ukuwe na macho, usiombe ukuwe na nini? Usiwahi omba Baba nipatie macho ya kiroho, usiombe kitu kama hiyo. Kwa sababu uko nayo, kwa sababu uko nayo. Na tulisema unaweza kuwa na macho lakini wewe uko na shida. Sasa wewe uko na shida ya kufanya nini? Ya kuona na kusikia. Sasa unapaswa kufunga na kuomba, useme Baba, katika jina la Yesu, ninafunga siku 10, ninafunga siku 20, ninafunga siku ngapi, ili Mungu wa amani macho yangu ya kiroho ifunguke. Ili Mungu wa amani masikio yangu ya kiroho ifanye nini? Ifunguke, niweze kuona katika roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba basi kama mnaishi katika roho, tembeeni pia katika roho. Leo kama zako mwambie kuna vitu viwili hapa. Kuna kuishi wapi? Katika roho, na pia kuna kutembea katika roho. Angalia vile Biblia inasema tuishi katika roho, tutembee katika roho, na tunapaswa kukuwa na matunda ya roho. Tunapaswa kuongozwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. That's why Mungu alipokuja kutubariki alienda wapi? Waefeso 1 mstari wa 3. Alipokuja kutubariki alikuja wapi? Waefeso 1:3 nasema je, inasema namna gani? Unasema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Tumebarikiwa na baraka gani? Tumebarikiwa na baraka gani? Za rohoni. Baraka za nini? Baraka za nini? Za rohoni. Kwa nini unabarikiwa na baraka za rohoni? Kwa nini umebarikiwa na baraka za rohoni? Kwa sababu wewe ni roho na pia uko katika roho. So hata Mungu alipokuja kukubariki alienda wapi? Katika roho. Mara nyingi tunatarajia vitu mpaka tumekuja kiwango cha kuonyesha vitu ndio baraka. Hakuna vile unaweza fanya shopping ukuje kunibariki. Hao tunaenda kubariki pastor. Hauwezi kuja kunibariki na shopping. Nimebarikiwa na gari. Nitakubariki na simu, simu si baraka. Ndio kama sema mwambie simu si baraka. Nitakubariki na 500, 500 si baraka. Wacha kudhalilisha baraka bwana. Unashukisha baraka kwa 500. Wewe unajua baraka ni nini bwana? Unashukisha baraka, unaishukisha kwa gari. Mtu anakupea gari akwambia nimekubariki na gari. Hao. Unashukisha baraka na gari. Halo, Bwana asifiwe. Tumebarikiwa na baraka za rohoni, baraka za so baraka ni za wapi? Ni za roho. Kwa hivyo baraka ni roho, ni spirit, ni power, ni uwezo, ni spirit. Baraka haionekani. Kama zako mwambie baraka haionekani. Lakini matokeo ya baraka, matokeo. Sasa unaweza niambia hii gari ni nini? Hii ni matokeo ya baraka za Bwana kwa maisha yangu. So si gari inabarikiwa, ni nani amebarikiwa? Ni nani anabarikiwa? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitu sasa tunaweza sema hii ni matokeo ya nini? Ya kubarikiwa kwangu. Ukisoma Biblia utasikia kwamba alifanya vizuri kwa sababu Bwana alikuwa amemubariki. So kubarikiwa ndio kunasababisha ufanye. Alipopambana na malaika Yakobo alimwambia aje? Yakobo aligundua kuna kitu ambayo sina kenye kinanisababisha sina vitu ni kwa sababu sijafanya nini? Sijabarikiwa. Alipopatana malaika alimwambia sikuachilii mpaka ufanye nini? Alipobarikiwa, uliona kama aling'ang'ana. Matokeo ya kubarikiwa kwake.
Wapendwa, vitu zenye uko nazo zinaitwa matokeo ya baraka. Angalieni matokeo ya baraka za Bwana maishani mwako, kwa sababu baraka ni za rohoni. Tumebarikiwa na baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hata hizo baraka ziko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo wewe ni nani amebarikiwa? Roho, your spirit, your spirit, even not your physical body. Baraka haikai kwa physical, inakaa kwa spiritual, kwa sababu roho inaelewana na roho. Roho inaelewana na nani? Roho inaelewana na nani? Tuende tena tuangalie adui yetu ako wapi. Tumeona baraka zetu ziko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Na tumeona pia sisi tuko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Na tukaona sisi tuko na mwili ya roho. Tuangalie pia adui yetu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema hivi, tuisome tu yote kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, na katika uweza wa nguvu, na katika uweza wa nguvu zake. Jambo lingine, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Mstari wa 12, kwa nini? Kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya nini? Damu na nyama. Damu na nyama ni nani huyo? Damu na nyama, mwili wa duniani, mwili wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya nini? Hatupigani na mwili, hatupigani na nani? So ya adui yako sio mwili. Wewe ukibadilika kuwa adui yangu, ni uadui uko nayo ndani. Lakini wewe si adui yangu, lakini kuna uadui uko ndani yako. Wivu ni uadui. Sasa ukiwa na wivu na mimi, uko na uadui na mimi. Sio wewe kenye umeachilia ndani ya spirit yako, uko na wivu na mimi, hiyo wivu hiyo. Uko na chuki na mimi, hiyo chuki ndiyo adui yangu. Si physically. Adui yetu ni hiyo uwezo ambayo imeingia ndani yako, ni hiyo kitu ambayo imeingia ndani yako, ni hiyo power ambayo imewekwa ndani yako, chuki, wivu asiyeonekana. Lakini hii mwili yako si adui yangu, maana hii mwili haiwezi kuwa adui ya roho. Haleluya, haleluya. Hatupigani kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya nini? Damu na nyama, bali ni juu ya nini? Falme. Juu ya nini? Falme. Juu ya nini? Falme. Falme ni nini? Ni nguvu. Falme ni nini? Ni utawala. Falme ni nini? Hiyo ni utawala. Falme ni mtu. We, kuna mtu anaitwa falme? Halo? Halo? Kuna mtu anaitwa falme? Kuna mtu anaitwa kingdom? Kingdom is an authority. Hebu nionyeshe falme. Nionyeshe kingdom, nionyeshe ufalme. Nionyeshe falme. Na unaweza nionyesha mfalme? Unaweza nionyesha mfalme, lakini falme hawezi nionyesha falme. Mfalme ako na ufalme. Mfalme, ufalme. Kwa mfano, President Ruto tunamfananisha na mfalme. Taifa la Kenya, ufalme. Ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. So tunapigana na Kenya hawezi nionyesha, lakini impact yake inasikika. Namba 2, tunapigana nini ingine tena? Mamlaka, authority.
Je, unaweza nionyesha mamlaka? Unaweza nionyesha mamlaka? Sasa hii tayari ianze kukuambia huku ni wapi? Huku ni wapi? Ulimwengu wa roho. Huku tayari ni wapi? Hizi falme ziko wapi? Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho iko wapi? Huko juu. Ulimwengu ya roho iko huko juu? Hapana, yuko huko juu. Iko. Spirit world, it's there. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Hebu nionyeshe wakuu wa giza. These are demons. These are high ranking demons. Unaweza nionyesha wakuu wa giza? Hauwezi nionyesha. Kumaanisha hizi ni nini? Roho. Na hizi ndizo tunafanya nini? So kuna mtu anatajwa hapa. Sasa nataka uelewe kazi ya hawa ndio hukutumia. Kazi ya hizi spirit, kuna zenye zinaweka wivu ndani ya mtu. Kuna zenye zinaweka chuki ndani ya mtu. Kuna zenye zinaweka roho ya kuua ndani ya mtu. Sasa zinakutumia kuua. Ni hiyo uwepo, ni hiyo nguvu tu, unakuwa empowered na evil power. You become an enemy. Then that thing yenye umewekewa ndani na kuwa adui ya watu. Ila Yesu. Aha, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wabaya, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu, katika. So tuliketishwa wapi? Katika ulimwengu wa roho pamoja na nani? Na Kristo. Tumebarikiwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Adui yetu ako wapi? Katika ulimwengu wa roho. Tusome andiko la mwisho wa Korintho wa pili. Hii ni nini? Hii ni mwili, hii si matope. Hii si nini? Si matope. Nasikiaga watu wakiimba wimbo unasema I am just a piece of clay. That's a lie. We are not piece of clay. Amen. Na ukitaka revelation ya hiyo, it's not our physical body. It's about our heart, our soul. Ndio inakuwa mold. Bwana Yesu asifiwe. But don't have that mind of my physical body ni clay. Hapana. When the breath of life iko ndani yako, you become a flesh. Your physical body become flesh. When the breath of life imetoka, inarudi inakuwa nini? Mchanga. Sawa sawa? Sawa sawa? Lazima tutambue mabadiliko ya miili yetu baada ya uzima kuwekwa ndani yetu.